Ambapo naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi amewatahadharisha vijana dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kuwapigia kelele viongozi wengine wanapozuru maeneo yao. Akirejelea kisa kilichomtokea kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alipozuru katika kaunti ya Tharaka Nithi, Mwangangi amesema visa kama hivyo ni vya kuchochea vurugu nchini, akieleza kuwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki amezuru eneo la Ukambani mara kwa mara na amepokewa na wakazi bila ya vurugu.
Hapa Tharaka Nithi nimeona watu wanaorganize vijana, nikaona vijana wametumwa kufanya kelele. Sijui hiyo ugonjwa imetoka wapi katika this region. Even when you do not want the somebody in front of you, wacha aseme yake na wacha aende, si ndio? Lakini ile tuliona jana kule Tharaka Nithi, I don't know why this government is so scared na everything. I'm talking about the national government. Lakini kuleta vijana wakuje kufanya kelele na unawalipa waende kuwafanya kelele. I think the experts in our midst, wale wanajua maneno ile tunaita kimombo state building, na wale wanajua historia ya vile nchi zinasambaratika, zinaenda katika ile tunaita civil war, vitu inaanzanga hivyo. And it is so sad somebody in the name of a whole deputy president of the Republic of Kenya amekuwa akitembea kila mahali, anabeba mamilioni na mangunia na mandege na magari in the name of economic empowerment. There is no country on earth. Na wengi wenu nimesikia mnatoka nchi za ng'ambo, nchi ambazo zimeendelea. Hakuna historia katika ile nimesoma tunafanyanga mambo kama haya inafanywa na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza. Eh? That is not the way to go. The way to go is let Ruto amekuja hapa mara mingi, na hata even at the height of killing our people, abducting our people, hakuna mahali hapa amekuja tunamfanyia kelele. Kindiki amekuja hapa, ametembea kila mahali, hakuna mahali amefanyiwa kelele. What message are they sending to the rest of the country?